Thank you, thank you so much, my Mtume TV fraternity, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ameweza kututendea, na tuna imani ya kwamba bado Mwenyezi Mungu ataendelea kututendea makuu, ataendelea kutuongoza kwa kila jambo ambalo tunamuomba kila siku akaweza kututendea. Nashukuru sana tena kwa muda huu ambayo Mungu ameweza kutukarimu ili tukaweza kuongea jambo moja ama mawili hapa, nikiwa na imani ya kwamba Mungu ndiye kiongozi yetu na yeye ndiye kimbilio letu. And I'm so happy for things how they are going, and I'm also happy for how people have been talking there, YouTube, everywhere online. Na nashukuru sana pia kwa vita ambavyo vimekuwa vikienea. Unajua, some people can think that I'm quiet for my foolishness, lakini and I'm sorry to say this, lakini na appreciate kwa hivyo vita, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo watu wamekuwa wakijitungia mambo yao, wanajitengenezea mambo yao, wanaweka pale kwenye mitandao. Na mimi nina imani ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye nimeweza kukosea, hakuna mtu yeyote nimeenda kinyume na matakwa yake, hakuna mtu nimeenda kinyume na mambo yake yoyote, hakuna mtu nimemuibia, hakuna mtu nimepiga, hakuna mtu nimefanyia chochote, hakuna mtu nimeombea mabaya, hakuna mtu nimefanyia chochote. Na kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu, and thank you so much God for the farthest that you have taken me. Ningependa kwanza tufungue na maombi kabla ya kuongea sana. Unajua tunaweza kuwa na makasiriko ambapo makasiriko si ya maana sana kama jambo ambalo limeweza kutuleta hapa. And I would like us to pray. Wacha tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana, tunanyenyekea hapa jioni hii ya leo mbele zako Mwenyezi Mungu, huku tukikuita tukikuomba Baba yetu ukaweza kutuongoza kwa jambo lolote ambalo limetuleta hapa katika mbele zako Mwenyezi Mungu. Tuna imani ya kwamba Mungu wetu ndiye mlinzi wetu na wewe tu ndiye ambaye unatuongoza kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu, ni asanti sana kwa bali ambapo umetupeleka, kwa mbali ambapo umetubeba. Ni asanti sana Mwenyezi Mungu kwa lolote ambalo umekuwa ukitufanyia. Tunashukuru sana kwa gift ambayo umetupea ya uhai. Asanti sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima pia. Tunashukuru na tuna imani ya kwamba Mwenyezi Mungu hutuachi leo, kesho ama milele. Wewe ndiye uliishi kutoka zamani, leo na wewe ndio utaishi Mwenyezi Mungu. Kuwa piganio letu Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe tu ndiye kimbilio letu. Katika jina la Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu, tumerejelea mbele zako nikikuita na nikikulilia, tupe mwongozo mwema mwanzo na katikati na pia mwisho mzuri. In the mighty name of Jesus Christ, Mwenyezi Mungu nimeomba na kuamini. Asante. My people, thank you so much. Na nashukuru sana kwa wale watu ambao wamekuwa wakinipigia simu. Nashukuru sana kwa wale watu ambao wamekuwa wakishiriki nami, na nashukuru pia kwa wale watu ambao hawajaweza kushusha imani zao katika safari hii ya maisha haya, kwa sababu imani tu ndiyo kitu ambayo inaweza kupigania, na ni vizuri sana kwa wale watu ambao wanapigana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi I'm promising this to anyone who is trying to fight with God. Hakuna siku hata moja utaweza kumshinda Mungu, na hakuna siku hata moja utawahi panga kazi ya Mungu iwe kama jinsi ambavyo unavyotaka. Hakuna siku hata moja utawahi chukua baraka za mwenzako. Hakuna siku hata moja utawahi ambia Mungu kitu cha kufanya na mwenzako. So ni vizuri those ones who are fighting with God wajue ya kwamba maisha haya ni mafupi sana, maisha ya dunia ni mafupi sana. And this a message that I would like every one of you to get, kwa sababu mimi nataka niwe wazi. Hao watu ambao wanasema ya kwamba mtume ashatekwa na magaidi, ashatekwa nyara, miroho yake imeenda kwa mapepo, mtume sio mtume tena, ni kibe. Sikatai, mimi hata usiniite mtume, sio lazima.
Lakini let me promise you one thing, guys. All the journey, all the farthest that God has taken me, siwezi kubali kuaibisha Mungu. I can't let God down. Siwezi kubali kuaibisha Mwenyezi Mungu. Najua mambo ni mengi sana yametembea hapa mitandaoni na watu ni wengi sana wameongea mengi, watu ni wengi sana wamefanya mambo, but I want to assure you guys, hakuna kitu kama ambacho mlichoona wakati ule na hakuna kitu kama video ambayo mliweza kutizama. Mimi ningependa mmoja wenu akatazama ile video vizuri, angalia pale niko mweusi, nimekonda. That video si ati ni ya saa hii. Hiyo video ni ya wakati walikuwa wameniteka nyara kwa Pastor J wakitaka kuniregesha pale kwa ushetani, kwa Illuminati. Hamna kitu kama hicho, my people, let me tell you one thing. Na ndio maana unajua wazungu husema silence is the best weapon. Na ndio maana mimi niliamua kama mimi niweze kunyamaza ili naye Mwenyezi Mungu akaweza kunipigania kwa jambo moja ama nyingine. So I want you to get this message. Imani zenu ndizo zitakazowaokoa. Kuamini kwenu ndio kutakaowapeleka mbele. Na hakuna vile Mungu anaweza kutoa mahali amenitoa na wewe usaliti Mwenyezi Mungu. Walisema sijui oh, nimesaliti Pastor J. No way. I had a meeting yesterday with Pastor J na tuliongea na tukaongea mambo mengi. So ile kitu imebaki ni mimi na yeye kuonekana kwa mitandao. Mimi sijatupa Pastor J, sijamchukia, sina ugomvi wowote na yeye, ila nataka niwaambie hivi ambao wanaopigana na kazi ya Mungu, God is there and God is watching. God will punish you. Na hii punishment Mungu atakuja kuwaletea ni punishment ambayo hamtaweza kuikabilia. Kwa hivyo, my people, be wise. Hii ni ile mida ambayo mlisikia ni ya mwisho wa dunia, mwisho mwisho wa dunia. Na hii mida hukuwa na mitume mingi, watumishi wengi, madhabahu mengi yanatawala juu ya maisha za watu. Kwa hivyo, watu wa Mungu, this is the time to know yourself and to know your God. Let your connection with you and God ikuwe tu ndio kitu ya maana sana inaweza waongoza. Ukisikiliza watu watakupoteza. Ukifuata watu watakuelekeza kwenye mashimo ambayo wao wenyewe wanaijua. Walisema Pastor J alinitumilia miti, sijui alinitumilia uchawi. Ni uongo. Wao ndio wanatumia uchawi kuharibu kazi ya Mungu ili wajinufaishe, wakuwe na followers kwa machannels zao. Lakini watu wa Mungu, acheni niwaambie kitu moja: do your best to sustain your life. Work hard to maintain your focus. Lakini usitake kuruka. Hakuna mahali utapata barabara haina kona. Hakuna mahali utapata barabara haina mlima wala mteremko. So I appreciate every one of you for the farthest that God has taken us, and I'm also happy for the God's mercy that has been with me. Na mimi sikufi moyo, mimi nitaendelea kuhubiri Injili. Wacha mimi ulevi wangu ambao wanaouongelelea uwe ni ulevi wa neno la Bwana. Ulevi wangu uwe ni maombi, but I'm not leaving God. Mimi siachi kutumikia Mwenyezi Mungu. Hiyo ni uongo yenu, hata munikate kichwa hivi, separate my head with my body, siachi kumtumikia Mungu. So sitaki nitumie watu moto, sitaki nitumie watu vichapo, but God will do something. God will fight for our lives. God will fight for ourselves. Na Mungu ndiye atakayetuongoza katika kila jambo. So thank you so much for your time. Be blessed. Tuendelee kuomba, mtu asishushe imani yake na Mungu atatutendea mema. Wacha tufunge na maombi, Mungu akaweza kutubariki. Thank you so much, our Heavenly Father, once again. Tunakuja mbele zako tena Mwenyezi Mungu tukileta shukrani zetu.
Kwa muda ambao umeweza kutupa hapa na watu wako, watumishi wako na watoto wako. Mwenyezi Mungu, naomba ukaweza kubariki kila mmoja ambaye amesikiliza maneno nimeweza kuyaongea. Mwenyezi Mungu, naomba ukaadhibu wale ambao huongoza watoto wako kwa njia mbaya na mienendo mibaya, katika jina la Yesu Kristo na kuita Mwenyezi Mungu, ukaweza kututumikia juu ya maisha yetu, ukaweza kutuongoza kwa kila jambo, kwa kila kitu ambacho tunachokifanya. In the mighty name of Jesus Christ I prayed and believed that unatusikia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini wewe ni baba yetu, kimbilio letu. Ishi nasi usiku wala mchana, miaka yote. In the mighty name of Jesus Christ I prayed and believed. Amen and amen. Thank you so much. God bless you. Have a nice time.